Habari yako?
Poa poa ndugu yangu.
Hongera kwa matokeo.
Tuna bashasha.
Chuma mbili safi. Ila washabiki mnatoka kinyonge sana.
Safi. Wala kwa nini? Yaani sisi huu ni ushindi wa uhakika, ushindi mnono. Unajua leo sio kwamba tumecheza mechi. Leo jamaa zetu tumewaalika tucheze nao mazoezi.
Ilikuwa nini sasa?
Leo yalikuwa mazoezi.
Ilikuwa mazoezi.
Mechi tunacheza na wanaume.
Ambao ni wakina nani?
Oh, wale pia wadogo wanaume ndo Al Ahly, Wydad, mtani.
Au juzi ambao wakina mtani. Sio mtani tena.
Mtani ndo ndio timu kichochoroni hicho.
Mtani wako anakutoa jasho, anakutoa jasho.
Hiyo utopolo huyu. Huyu sio kucheza. Huyu kwanza yuko kwenye hesabu zangu. Huyu ushindi zake ni makando kando zake. Sasa hiyo akiacha mimi nitacheza naye.
Endapo siku ataacha.
Alafu ndio atajua kwamba huyu mnyama sio mchezo.
Kwani kiburi unakitoa wapi hasa Muhindi?
Na timu nzuri, sina timu ya maveterani.
Timu nzuri lakini inaonekana timu inapata matokeo lakini kwa tabu.
Sio kwa tabu. Leo tumeshinda kipindi cha kwanza, tumemaliza game.
Lakini mpira una vipindi viwili Muhindi.
Unajua mwandishi, sisi tuna timu ya kikosi kipana.
Na machaguo mengi.
Anayetoka ni chuma, anaingia ni chuma. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hivi katika Afrika hamna wa kulinganisha na Simba. Katika Afrika, sio Tanzania.
Kuna National Ahly, kuna Mamelodi.
Hao wote tumeshawapiga sana hapo. Unajua mwandishi, watu wamekimbia Azam Complex walivyoshikwa madudu yao. Umesikia bwana? Wamekuja hapo. Unajua
Na kesho wanakipiga.
mwanaume amemkaribisha mke wake.
Ukiwa na maana gani hapo Muhindi sasa?
Hapo sisi ndo wanaume tumeanza hapo, tumekodisha.
Sisi wapangaji.
Mwanaume ndo anakodisha. Sasa tumemkaribisha aje, kanifagilia chumba changu, kaweka safi. Sasa namlea na kesho nimempa nafasi ya kucheza, ila ajue kabisa kitu kimoja kwamba wasije wakanaswa na madudu yao na kamera za KMC hapo.
Hapa kamera pia zipo.
Waangalie zimeshafungwa kwa ajili yao wao, baadaye wao kuamua kwamba bwana tunataka tunacheza KMC, tukashauri kwamba bwana fungeni makamera.
Kwa ajili yao au zilikuwepo? Hilo swala lenyewe mlilisimamia.
Yani hiyo fungeni kamera hapo.
Hao bwana tunawafahamu.
Bila hivyo hao tunawajua walichokimbia Azam Complex. Sasa wao unajua mechi moja tu wakifungwa wanahama. Kwa Mkapa alikuwa anasema hatoki mtu wao wao. Sisi kauli yetu mbiu ni hiyo hiyo na tunaiendeleza.
Ambayo ni
Kwa Mkapa hatoki mtu na tunatekeleza kauli hiyo. Sasa mwandishi, unajua hao wamecheza Mkapa wamepigwa. Sasa wanasikia wanataka kwenda Zanzibar
wabadilishe uwanja.
kwa amani. Haya, wakifungwa pale sio wataelekea wapi? Sasa mimi nawashauri kwamba kote wakipigwa waende wakacheze airport. Sasa uwanja wa airport,
Ambao uko wapi?
wakacheza uwanja wa airport au wakacheze kwenye pale klabu yao Jangwani kwenye matope. Mwisho wao ndio hiyo.
Bwana Muhindi, nataka tuzungumzie performance ya Leonel Ateba Mbida, chuma mbili safi.
Unajua mwandishi, kwa kiwango chake nimeridhika, hana ubaya, ila ni maoni yangu na nilivyoona kwamba Ateba ni mzito
Ateba. Kwenye kufanya maamuzi.
kwenye fanya maamuzi na katika kucheza pia. Ndio maana mimi hii dirisha ndogo ni maoni yangu na nawashauri viongozi wangu kwamba kama ikipendeza tumpate forward moja ambaye ni mwepesi na mwenye maamuzi ya haraka.
Ya kwako hayo. Sababu tayari mna Mukwala, mna Ateba, anaachwa nani?
Unajua wote wawili ni wazuri, sikatai, lakini maamuzi ya haraka hamna, na sio lazima tumpate mchezaji kutoka njoo njoo nawe ongea, njoo tuongee wote, njoo njoo wote tuwe hata mchezaji wa ndani forward ambaye wa uhakika tukimpata na Yakuba ya Soni ni mzuri naye tunamkubali, sawa bana.
Hamna. Umwache, maliza maliza Muhindi. Maliza Muhindi.
Kwa hiyo kingine Kuhusu Che Malone. Che Malone pia nimeongea kwenye media nyingi leo kwamba asijiamini sana.
Anajiamini kupita kiasi.
Asijiamini kupita kiasi inaathiri timu. Unajua mwandishi, leo magoli hayo ya kufunga na ya kufungwa ni muhimu sana. Hayo yote yanahesabika.
Kabisa.
Kwa hiyo blanda moja au goli moja ambayo umefungwa inakukwamisha. Sasa namwomba, ni mchezaji wetu mzuri na mkubali, lakini katika masuala ya kutojiamini sana aache.
Bwana
Afocus kwenye mechi, acheze vizuri kwa kuhakikisha kwamba timu inakuwa salama.
Bwana Muhindi wa Simba, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako.